Kwa jina naitwa Aisha Mohamed, naishi Matejeo. Kwa kweli hili tukio mimi limenisikitisha sana. Sisi wanawake tuna roho gani kutupa watoto? Mimi na watoto wangu wanne na walea peke yangu, hawana baba, na nyingine hii hapa imetelekezwa, lakini siwezi kumtupa mtoto wangu. Nitamlea kwa shida, nitakula chumvi, chochote nitakachopata ambacho Mwenyezi Mungu ananijalia nitakula. Nitalala chini na watoto wangu kama sina mahali pa kulala, lakini siwezi kutupa mtoto wangu. Jamani wanawake, tusiwatupe watoto. Huu ni ukatili mkubwa sana.
Washauri nini jamii kuhusiana na matukio ya namna hii?
Jamani, na washauri jamii kama jamii, hili tukio sio zuri na halipendezi kabisa. Kutupa mtoto sio vizuri. Kwanza Mwenyezi Mungu hapendi. Mimi nawashauri wanawake wenzangu, kama huwezi kulea, huna mpango wa kulea, mimi ningekuomba tu tumia uzazi wa mpango au usizae kabisa. Yawezekana funga kabisa kama hutaki kuzaa, kuliko ukamtupe mtoto, sio vizuri. Huu ni udhalilishaji mkubwa sana. Mimi binafsi imeniuma sana, imeniuma kama mwanamke, imeniuma mno. Nimesikia machungu makubwa sana, na mimi ni mwanamke pia nazaa kama yeye alivyomzaa kaja akamtupa. Sio vizuri, Mungu hapendi.
Kwa majina naitwa Maglan. Sasa mimi nilikuweko kwenye ile eneo la tukio kipindi nilikuwa natafuta mbuzi zangu. Mbuzi alikuweko yuko pale. Nimefika nyumbani hivi mzee akaniambia nije kutafuta mbuzi. Wakati nimekuja kucheki mbuzi hapa ndo nikakuta watu wanashangaa shangaa hapa hivi. Sasa na mimi nikasema nisogee niangalie kipi kimetokea. Ndo kwenye kusogea hapa nakuta nanili nakuta mtoto katupwa hapo yuko nje. Yuko nje ya mfuko. Ndo nikabidi mimi niendelee na mambo yangu maana nimekuta hapa watu wanatafuta nanili vyombo vya serikali ili waje kufanya nanili mambo mengine hapa kama ni kumtoa au kufuatilia mambo mengine, ndio nikabidi niwaache hapa. Ndio hivyo tu mimi nilichokiona hapa. Na alikuwa ni mtoto mdogo sana. Kama bado tu wiki 2 hivi angekuwa tayari, angekuwa kama huyo mama angekuwa na hiyo nia mbaya, angekuwa tayari kashajifungua. Maana kishakamilika hadi nywele anayo, kila kitu kipo. Sasa ndio hivyo kashakatupa.
Sawa, labda una ushauri gani kwenye jamii?
Sasa ushauri wangu, huyo wakati anafanya hizo mambo zake asingefikiria hivyo. Kama angekuwa ana nia hiyo, angetumia tu njia zingine kuliko eti anakuja anajikaribia mtoto kashakamilika anakuja kumtupa. Sio vizuri, angemwacha au angeshajifungua, atafute hata sehemu, angetafuta watu wenye uwezo wananili wampe hata huo mtoto, maana baadaye atakuja kuwa nani, atatafuta mtoto afu akose. Bora angesubiri azae, kama ajifungue hivyo, afu amchukue ampe hata mtu ambaye anauhitaji na mtoto kuliko anavomtupa. Hilo limenigusa maana sio vizuri. Baadaye atakuja kutafuta mtoto akose, afu aanze kutafuta watu huko, aende kwa Mwamposa, aanze kusema sijui sijapata mtoto sijui mwaka wangapi, sio vizuri. Angemchukua, angesubiri kama hana uhitaji, napeleka hata kwenye vituo vya watoto yatima.
Kwa majina naitwa Tumaini. Kwa tumekaa pale tunafua viatu, huku kuna mdada akapita akasema, mbona pale ule ni mbuzi au mbwa? Tukaa tunasogea sogea pale hivi, tukaa tunasogea pale tu, tukashangaa ni kamtoto kana miguu. Tukaenda kuambia wazazi, ndo wakaja hapa wakajaa wengi mtoni Ngarenaro. Tumeona miguu alafu kule kwa chini naona mikono inafanya fanya hivi inaelea kule chini.
Jackson Molel kutoka Monduli Juu. Mi naishi hapa Arusha, nafanya kazi, mfanya kazi tu. Sasa hivi nimepita hapa kwenye tukio, nikakuta kwenye tukio hapa una mtoto amechukulia na maji. Mimi kwa ushauri yangu, wanawake ana maamuzi magumu sana, sababu anatupa watoto mtaroni. Mimi kwa maamuzi yangu tuwashauri wanawake, anatupa mtoto tu, anakuwa anatupa mtoto tu bila hatia yoyote. Mimi ushauri wanawake tu. Kuna wanaume pia anaweza kudanganya mwanamke kwamba naweza kulea, wacha usitoe mimba yangu, usitoe mimba yangu.
Sawa, sasa unadhani nini kifanyike ili matukio kama haya yakomeshwe?
Mimi kwa washauri tu wanawake na wanaume pia. Asante, sina kwa washauri kwamba tuwe tuna moyo vumilivu pia.
Unawashauri nini?
Kama mimi mwanamke vumilivu, Mwanamke awe vumilivu kidogo, maana mwanamke amechukua maamuzi magumu. Angesubiri hata azae mtoto aone kwamba ni kama ni majukumu mingi, hawezi hata kuita hata jirani, tusaidiane, saidianeni, sina kazi yoyote. Ndio mimi naomba hiyo.
Sawa, lakini hili tukio limegusa kwa namna gani kwenye jamii?
Amenigusa kwa sababu hiyo ni mtoto. Angekuwa hiyo mtoto angesema hata nisaidie kwa mtoto huyu mwingine, angechukua hata mtoto angeenda kulea. Kwa maamuzi yangu angeenda kulea, si angetupa kwa kutoa maamuzi magumu hivi, angeenda kulea. Sababu mtoto yani kazi ngumu mpaka upate mtoto. Wengine hata analia mtoto ana watoto, sasa uje kutupa motoni hivi, shida sana rafiki yangu.